Waambieni watu kwamba hawa hawako sawa, wako kinyume na mfumo na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu salama yetu sisi iko katika mambo matatu. Tunamaliza hapo. Salama iko katika al-i'tisamu bil kitabi was sunna. Sisi kushikamana na kitabu na sunna ndio salama yetu. Si masala ya madai kwamba wewe wajinasibu tu, washabikia tu. Kitabu na sunna kinatakiwa kifahamike, ujue kitabu, ujue sunna, na hilo haliwezi kuwa kama wewe hukai ukasoma. Uislamu hauendi kwa kujidai tu, na watu wengi wallahi, Waislamu wengi wanasikitisha katika zama za sasa, hawataki kusoma, hawana muda. Ukizungumza suala la elimu kwao, wao hawana muda, lakini wanao muda wa kukaa na kutazama mpira dakika 90, zikiisha ziongeze nyingine. Yeye yuko tayari kukaa hata masaa mawili, saa 7 za usiku mpaka saa 8, pengine unaweza kukaa ukapita barabarani ukasikia, nini, kumbe wewe yani wa ajabu kabisa, kumbe watu washangilia mpira, goli limefungwa huko. Wewe hulali, wewe huna adhkari, huna nyiradi, huna chochote cha kufanya. Sasa hayo wayaweza na muda wake unao. Mambo ya mipira wao hayaangalii ratiba zao, pengine uko Ulaya au ni wapi mpira wachezwa, Russia, masaa yanatofautiana sana. Basi mtu atajikusuru, atafanya atakavyofanya, ahakikishe ya kwamba ule wakati uliopangwa kwamba sasa kuna mechi, basi apate fursa akae atazame. Na mtawaona watu hao, mwawaona na mtawaona watu hao. Lakini hawa hawa weka darsa kwa wiki mara moja, mwambie mimi nitaka nikusomeshe wewe kitabu tauhid, au nikusomeshe mimi masaili jahiliya, masaili na mambo ambayo watu wa jahilia walisifika nayo, ambayo wewe Muislamu watakiwa ujiepushe nayo, usisifike nayo, usiwe nayo, bali uwe dhidi yake. Sasa mwambie kila siku, kila wiki nitasomesha masala moja. Atakuja wiki ya kwanza, atakuja wiki ya pili, basi khalas, ndio hutamuona tena kwamba Sheikh bana, wakati time, wajua time. Lakini ile ya mpira ile ya dakika 90 anapata wakati huo. Sasa wewe Muislamu wa vipi wewe? Hebu uchunguze ule utafiti ule Uislamu wako kwa undani kabisa, ujiangalie wewe ni Muislamu wa aina gani. Je, wapata fursa ya kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukafahamu maana zake? Mahali mashaallah, mahufadhi wako wengi, asatidha mashaallah, misikiti imetuzunguka kila mahali, durusu ziko, mashaikh wanajitolea. Nenda kasome dini yako, huendi. Sasa utajuaje? Tusiende mbali sana. Mara nyingi huko nyuma nilikuwa nikizungumza mimi, leo hapa tukisema tufunga hii milango ya misikiti, asitoke mtu, tumuulize mmoja baada ya mwingine kuhusiana na shuruti za la ilaha illa Allah, ajibu moja baada ya nyingine. Akimaliza hizo atutajie nawaqidh za la ilaha illa Allah, vitu vinavyochangua la ilaha illa Allah vya kufanya wewe usiwe Muislamu. Ukishindwa tutakutandika bakora hapa mbele, wallahi tutawachapa watu wengi sana humu ndani. Na ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah haijui, na yuko tu na masuruali yake, enda tu, enda tu, enda wapi? Wewe mtu wa vipi? Utazami salama ya dini yako? Yaani mambo ya msingi kama haya wewe huyajui, wala huna mpango wa kujua. Washabikia vitu vya kijinga kabisa. Wajua Waislamu wakati mwingine watakiwa wagombeshwe kama watoto wadogo. Haya masala ya kuzungumza sio kaleta visa sio nini, watu wakacheka wakafurahi. Hapa hatukuja kuondoa stress zetu sisi, tumekuja hapa kujifunza dini. Kwa hiyo masala ya visa sio na nini musalsalat, nenda kwenye maruninga. Sisi tunataka tuambiane maneno ya sawa sawa. Kwa nini hatutaki kusoma? Kwa nini hatutaki kujifunza dini yetu? Sisi tunakuja misikitini, hali ndio hizi. Je, hao wake zetu waliokuwa majumbani hali zao zikoje? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum.
Wayafaluna ma yu'marun. Hivi mnadhani tutasalimika kwa ujanja ujanja tu hivi? Uislamu wa mazoea mazoea, hujui chochote, dude tupu, halina chochote. Hata shuruti za la ilaha illa Allah huzijui, hata nawaqid za la ilaha illa Allah huzijui. Wenda tu wewe, wewe Muislamu wa vipi? Sasa tuadai kwamba hao wajua kazi, kule limeandikwa kazi, kule limeandikwa. Basi hata mara moja kwa wiki hupati nafasi ya kusoma na ukadumu, kwa sababu tatizo si kuitikia. Unaweza kusema hapa mtu akaanza kwamba kesho mimi naanza kusoma, wakaleta fujo msikitini, siku mbili tatu hawako tena. Ni kudumu, kwa sababu unatakiwa ufanye maazimio ya kweli, uwe mkweli, ubadilike kiukweli, urudi katika mstari wa sawa sawa. Ukiamua kusoma, dumu katika jambo hilo. Kwa hiyo ni lazima sisi tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio jambo kubwa litakalotusalimisha sisi. La kwanza hilo. Jambo la pili ni nabdhu tafarruqi wal ikhtilaf. Ni watu kuachilia mbali na kutupilia mbali masala ya tafarruq na kujiingiza kwenye makundi. Baki katika mstari wa sawa sawa. Na hilo wewe huwezi kulijua kama hukusoma. Kwa sababu wewe kwa mtazamo wako unaona kila anayesema qala Allahu wa qala Rasul basi kapatia. Kwa mtazamo wako wewe, kila shekhe anayepanda juu ya mimbari na joho lake na vilemba waona kwamba iko sawa. Huo ndio ujinga ambao umewafunika watu wengi. Na nakuwauliza, kwani wale mashia hawazungumzi Qur'an? Hawatoi aya? Hawatoi hadithi? Sasa wako kwenye haki? La, hawako katika haki. Bal wa alfu marra la, hawezi kuwa katika haki. Lakini wewe utajuaje? Yarhamukallah. Kwa hiyo ni lazima sisi tuachane na tafarruq, tuachane na makundi, tushikamane na njia moja ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tulazimiane na as-sabil na at-tariq, njia. Sasa hapa pana maelezo mengi, mashaikh wanaofanya durusi wanakuja kuwabainishia, na pengine washawabainishia watu kuhusiana na njia hii, ni njia ipi ya kushika na kuacha makundi. Usijiingize katika tawaif. Na ningesema hivi haina maana ya kwamba hata ule ahlu sunna wal jamaa na ile njia sawa sawa pia uitupe, la. Ndio maana nikasema hapa pana maelezo marefu, panatakiwa pabainishwe na durus, na watu wakae na vitabu vyao misikitini wasomeshwe kwamba hiyo njia inayosemwa ni ipi, Qur'ani yasemaje, Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, yani ubainifu uje kwa njia ya ilmu. Na jambo jingine la tatu, lazima tufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyofahamu masahaba. Si Qur'ani kwamba tuifahamu tunavyotaka sisi, tukatafsiri maandiko na maneno matakatifu ya Allah tunavyotaka sisi. Na hapa ndipo wanapopotea watu wengi. Utanitajia aya 20, 30, hivyo ndivyo zilivyofahamika na nani? Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna aya wala hakuna hadithi isipokuwa masahaba waliifanyia kazi. Imekuja tanzil na taawili yake iko, tafsiri yake. Kwa hiyo wewe ni kujua tu njia ya masahaba ni ipi, ushikamane nayo. Na hilo haliwezi kuja kama hatuwezi kukaa tukatoa wakati wetu tukaamua kusoma, haliwezekani. Kwa hiyo tukaeni tusome. Kwa katika mambo ya msingi mashekhe, tusikwepe madarasa. Na walillahi alhamdu, maduati wa kisalaf, ad-du'a wanaolingania katika da'wa salafia, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawachoki kusomesha durus, si mawaidha. Maana Waislamu wakiambiwa mawaidha waweza kaja msikiti mzima watu wakajaa mpaka madirishani watu wachungulia, kwa sababu ni mawaidha. Lakini yakija masala ya kukaa kushika vitabu na kusoma, hatuwahi. Sasa tukaeni tusome kidogo dogo, kila mmoja kwa kiasi chake. Kwa leo nataka niishie hapa. Fastaqim kama umirta waman taba ma'ak Wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tuwe katika msimamo, amtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame sawa sawa na wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala msivuke mipaka. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayatenda yeye ni mjuzi mno. Tumuombe Allah subhanahu, tunamuomba Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yahdiyana, an yulhimana rushdana wa yahdiyana sawa'a as-sabil wa yuthabbitana ala al-haqq hatta al-mamat, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.